Bwana Masagara kwa wapi? Masagara anajua kuna FA kweli? Huyu Masagara. Masagara bwana, unajua kuna FA?
Najua kuna FA. Si FA zinakuwa ya Manchester United.
Na mbona hujaambia watu kuna FA?
Nataka kuambia watu bwana, hiki kombe hatuwezi tolewa. Hii kombe ni yetu peke yake, imebaki peke yake. Hii ni one game niko dingli moja hivi. Na hii ni tunataka kupiga mpaka finali. Sisi tuko na Brighton najua. Na unajua vizuri tuko na interim coach. Kwani interim coach amepigwa?
Wapi?
Juzi Burnley karibu wafanye kitu walifanya.
Awa.
Si ilishindikana?
Kabisa.
Nataka niwaambie mtulie watu wangu. Hata Mbeumo asharudi. Hata mjui kama anaweza kuwa kwa bench hiyo siku hamjui, lakini mtulie. Watu wangu watawapa. Sasa hizi sasa kwa anaweka mabao zaidi hata mimi nilikuwa na stress. Sasa siku venye sasa ameamua anaweka tu mabao ile anataka. Amekuja yani ameanza kufungua account after Amorim kwa wana huko anataka kwa anapenda Amorim mama nini? Juu ameanza kufungua account zaidi anaweka mbili mbili sasa kwa kila game. Umeona akiweka brace?
Wapi?
Sasa hizi ni mbili mbili. Ni kodingli kodingli kodingli. Si tuko na hii Brighton. Si Brighton tulipiga 4-2. Si tulipiga 4-2 na Mbeumo. Na tena tukapiga sijui na Bruno Fernandes. Tukapiga na paka na Matheus Cunha na mpaka Casemiro. Si wako wote. Si Father of Us amerudi nini na wastua? Hawa ndio kuuliwa. Si ni Brighton.
Ni Brighton.
Si wako Old Trafford.
Yeah.
Si washakufa.
Kuna katimu leo najua wanaondokea FA. Leo najua wanaondokea FA bana. Ako katimu imagine, nimesikia mafansi wao wakiongozwa na Masagara wanasema ati leo watapiga mtu, watakanyanga mnyonge. Brighton sio mnyonge bana. Aka katimu kanaitwa Man U, Manchester United, ati wanakanyanga nani? Hiyo Brighton.
There is nothing inaweza tuzuia kupiga tena hii Brighton.
FA imerudi.
Yeah.
And Man United is going to take on Brighton.
Yeah.
What should we expect?
Unajua sasa tukwambie FA ndio the last hope. Inaitwa the last supper. The last dance. We are having the hii ndio sasa kikombe yetu tunajua. Ile ya Premier League tunataka top 4. So we have to give it a very positive result. And we want to win this game. Na tunataka kupiga hii team vizuri. Hatutaki mambo mengi, hatutaki excuses. It is just Brighton. Brighton tulipiga vizuri 4-2 kwa Premier League. There is nothing inaweza tuzuia kupiga tena hii Brighton.
There's nothing that is impossible.
Bwana, impossible is a myth. To us Manchester United, impossible is always a myth. And we don't
Umesema this team shows up whenever you don't expect.
Yes. Unaona hii Brighton? Wengi watawekea kichwa. Oh, itapiga Manchester United.
At the end of the day, score prediction ngapi hapa?
Team Bogala. Naona tu itakuwa tena bana sasa tena ameamka. Amenishangaza juzi. Yeye akianza kufunga anafunga back to back. Wewe si unajua the last time alianza kufunga alifunga back to back.
Ni venye tu Bruno ameanza kucheza namba 10 yake kawaida.
Sasa unajua Bruno sasa anaitwa father of assist. Akiwa tu fit. Juzi kumbe ilikuwa board niliamua watolewe before 65.
Ni medical team ilisema hiyo masaa ikifika.
Na medical team. Sasa next game ako full time.
Match day, the great Manchester United plays today and the whole world is happy. Yaani hii Brighton ilipiga tena ndo inarudi hapa Old Trafford tena. Si leo nitawapiga kama saba. Nyinyi Brighton nyinyi, sisi si Chelsea tupigwe na Brighton. Kwanza leo kijana Leisi nasikia atacheza na atafunga. Hii tuna win to qualify to the next round na tupatane hadi finali. FA ni ya Manchester United. Tuna win vikombe mbili hii season. FA na Premier League.
Watu wangu wa Manchester United ni furaha kubwa sana mazee, wametuleta kwa ile kikombe yetu tunapendanga mazee. FA Cup na tuko fifth round mazee, tunacheza na Brighton Albion pale Old Trafford. Na hii kombe imebaki tu moja tu hivi peke yake. Angalia risasi ni gani? Ni moja tu. Lakini najua vizuri Brighton wako na players wazuri. Akina Welbeck, Mitoma pia alirudi na amerudi na bao. Wakina Van Hecke, sio akina nani? Baleba sio kama atacheza juu ashatolewa kwa AFCON. Yuko kwa upande wa Manchester United. Bana bado ni wazuri. Bana Sesko amefungua account. Sesko sasa anaweka bao mbili mbili kwenda juu. Ha? Tuko na Matheus Cunha. Akikosa leo kujua next ni kuua. Tuko na kina Martinez. Bana tuko na Bruno Fernandes captain mwenyewe, kijana wa assist. Watu wangu hii game itakuwa noma. Juu hii ni game yetu ya kwanza na hii ya FA ya kwanza na hatutaki kungoka. Hii lazima tufike mpaka finali na tuibebe. Watu wangu, tuingie kwa message mniambie kati ya Manchester United na Brighton. Nani anaua mwenzake? Juu mimi naona Manchester United itaua Brighton bao mingi. Juu najua vizuri interim coach apigwi ule. Oh.
Sasa kama kuna kikombe Manchester United tunabeba kwa urahisi hii season ni FA Cup. Hata kama mlituonea mkatupea Brighton, hiyo Brighton tunaenda kuipiga vibaya sana. FA ni ya Manchester United. Timu zingine mnaspea Charlton, mnaspea Exeter, mnawapiga 10-0. Manchester United ikifika upande wetu mnatupea Brighton. Nyinyi mnatuonea, lakini hiyo Brighton tunaenda kuipiga vibaya sana. Na hiyo kikombe ni yetu. Hiyo kikombe FA ni yetu siku zote. Hatuwezi maliza season bila kubeba kitu yote. FA nimewaambia ni ya Manchester United. Mtaniambia.
Marafiki wangu wa Manchester United, salimikeni.
Manchester United nyinyi mlikosea nani? Man U kwani nyinyi mlikosea wapi? Mbona hii FA imeamua kuwarusha nje ya FA?
Mbona hii FA Federation imeamua kuwarusha nje ya FA Cup? Mnapewaje Brighton third round? Mnapewaje Brighton third round? Hata kama ni OT tunajua Welbeck amezoea kushindia pale. Kaoru Mitoma amezoea kushindia pale. Yankuba Minteh amezoea kushindia pale. Hii si mambo mageni. Wakati Arsenal sisi tumepewa siku Portsmouth, Man City alipewa siku Exeter, Chelsea alipewa siku Charlton. Yaani ni kufurahishwa kukaa ndani ya FA. Wewe ushatupwa nje. Na tunajua sisi hatukazi, hatuwatakii mabaya, lakini tunajua mshaenda home. Kwa hivyo Man U safirini salama. Man U kwa herini, na tunataka tuambieni, tunajua hii season yenu ni kuinua mikono kama mateka na tuwatakii mabaya, lakini tunaambia muende nyumbani salama and jalmi masses to Manchester United as you are heading home out of the FA Cup leo hii bana. Wewe.
Halo. Sasa ni masaa ya kwenda kukazia Man U. Kukazia Man U. Kila game ya Man U jezi ni mpya. Please. Na hii jezi unapata tu shop tu moja. RNG Plaza. Shop F73. Netbusters. Man U mtashangaa. Mtashangaa Brighton kichwa. Kazia Man U.
Manchester si ni leo? Manchester mikono juu.
Bana, tunasikia sasa hapa FA tumepewa Brighton. Na hii Brighton ilipiga ndugu yangu, ilishika ndugu yangu draw. Bana, nataka kuambia hivi, ndugu yangu amenituma. Yeye after jana kupiga team, leo amenituma. Ameniambia hii Brighton niipige bao 10 venye alifanya jana. Na sasa nataka kuambia hivi, mafans wa Manchester United, kesho sisi hatuna wasiwasi. Kesho sisi tunaenda kupiga hii Brighton bao zikipungua 10. Na si mnajua Mbeumo asharudi. Si mnajua kijana wetu Bruno Fernandes ako hapo. Na sasa msiseme Sesko ashaanza kufunga, ashafunguka sasa. Bwana, nataka kuambia hivi, Brighton itakuwa mbaya, itakuwa mbaya kesho bana wewe.
Wewe kama timu yako haijacheza na haijashinda, na sio kushinda tu, na mabao 5 kwenda juu, jua timu yako ni ndogo sana. Sisi kama friends of Brighton. Hey, I can't wait to wait watch you. I can't wait to hate watch. Leo ndo ile siku. Leo ndio ile siku. Mmeponea siku mingi sana. Leo ndo ile siku. Muombe sana mpite hapo. Juu mkitolewa hii dunia kelele itakuwa huku. Sijui kama mmeona Liam Rosenior ball. Mabao ni ngapi? Mkono ukicheza vibaya, ukikaa vibaya na Chelsea una 5. Ni noma, ni mbaya. Sasa sisi kama Brighton, mimi kama Mitoma. Let me tell you guys, you better win.
Wacha uone leo Manchester tukichapa mtu 6.
Manchester United ikipigwa na Brighton muniite hata ile matuzi yenye mko nao, munituzi ile matuzi yenye mko nao. Manchester United ikipigwa na Brighton, nyinyi eti tupigwe na Brighton ni watoto sisi.
Manchester United versus Brighton. Okay, hii Brighton kwa ligi Manchester iliichapa. So wanapatana hapa FA. Mimi nikiangalia maneno this time round sioni Manchester United kama watatoboa. Juu pale Brighton ni hatari. Hii Brighton hii uliona venye ilifanya Manchester City. Hii Brighton ni hatari. Na mimi kama wewe ni mtu wa kuwekelea, wewe ni mtu wa mafomu, chukua namba kwa bio ama ni box hapa. Ndakuonyesha venye watu wekelea. Ndakuonyesha fomu iko wapi, ndakuonyesha tunaenda wapi. So changamkeni wazito. Manchester United versus Brighton. But sikuwa nataka nikuwe na hate speech sana kwa Manchester. Pia Manchester inaweza shinda. Pia Manchester inaweza shinda. Sasa wewe hujui utaekelea wapi? Wewe hujui unaekelea wapi? But mimi leo wacha ni support Brighton.
Another day to experience Fletcher ball. Come on! Manchester United versus Brighton. We are defeating Brighton. There is no two ways about it. Guys, haven't you seen the way I've been happy? Today is the 1 week anniversary of Ruben Amorim being sacked. Hey! That man was a hindrance. He was a terror. We are finally free from terrorism football. Like, I cannot believe it. I'm so happy. Like, I don't even know what to preview, but I just know that we're going to win. I just want us to win. That's just it. Fletcher, anything you want to do, do. This fan base celebrated finishing 15th on the last day of the season at Old Trafford. That man came and lied to them that good times are coming. They clapped.
They did not make you see football, they clap. So you lose, you win, no problem. Their standards are low. Come on, let's go.
Manchester United against Brighton. Lakini sometimes kama mtaki tu timu iparticipate kwa kitu, mnasema tu. Mbona sisi tunapewa Brighton? Mbona Manchester United inapewa Brighton? Timu zingine zinapewa tu majina za sijui Exeter, jina za chemistry. Sijui Exeter, Wrexham, Preston. Lakini Man U inapewa Brighton. Hii ni jina hata Brighton guys. Mnataka aje? Hata kama mnataka hii season Man U isibebe hata kikombe ya uji peke yake. Mnasema tu. Wanasema. Hizi ni timu zenye Man U na timu ya Man U inapewa tu. Brighton. Ki ya leo naona kama itakuwa mbaya hii. Hii. Itakuwa mbaya lakini Man U itawin. Man U inaenda kuwin hii game hata kama wametupia timu kali, timu ngumu ni sawa. Sababu jana timu zilikuwa zinapiga tu wengine 5 5 5 6 10. Lakini ni sawa tu, tutapambana tu. Hatuwezi toka kwa hii, tukose kwa hizi vikombe zingine tena tutoke kwa hii. Aje. Lakini waja hii si fair hii. Hii si fair kabisa. Si fair. Lakini vizuri mkatupia timu ngumu. Mkatupia Grimsby tena, tungeifanya celeb mwanze kuongelea Grimsby, Grimsby. Na kwa sababu mafans West timu zingine wakitaka tu kufunga midomo za fan wa Man U, wana introduce to Grimsby. Man U wananyamaza. So ni sawa tu, leo is a win for Manchester United. 3.
FA Cup, nice one, nice one. I made this video earlier, but now today the thing pain me. It's today that I was just thinking about it and I'm pained. If anything happened to Man U and we go out for this FA Cup today, I will not forgive you, FA Cup. Look at Man City. You gave Man City Esther. You gave Chelsea one Ghanaian team, Charlie, Abi Charlington. You just gave them, I don't know the team that they played against. They just came out with 11 players. They just asked the boys, do you know how to kick ball? They say, yes, okay, come and play for us. Those are the boys that Chelsea and Man City played against. It got to my turn. You people, I remember that Premier League teams are in FA Cup. It is well. It is well. Please, Brighton, I beg you in the name of Christ. This is like the only trophy I can brag about. This is the only trophy I can say, okay, let me contend for this trophy. Right now, I don't have a manager, an interim I get. I've been a caretaker I get. Flesh, I do well. Please, before the interim comes in, at least win this particular match. We don't need a draw. The draw will take us to penalty, and we please just win this match. Win it comfortably. You get me? Forward the back. That's what we heard that you guys are playing now. Let us use this opportunity and use it well. Please, give us this bragging right today, I beg. I know after this round, by God's grace, they will give us any of these teams that have beaten Premier League teams. They will give us any inter-sport team, just like Chelsea. But for now, let's beat Brighton and brighten our day. Brighton, yourself, take your time. I beg, not when you reach Man U turn and you go on come from Premier League team. You have not been doing well these few matches. Please maintain that energy. I beg.
Goodbye. I am going.
See, small FA Cup, just small FA Cup that everybody's managing. They gave Manchester City Exeter. They gave Chelsea Charlton, Bobby Charlton. They gave Arsenal Port Vale or whatever. He reached Manchester United on they carry Brighton give us. Our worst enemy, our worst nemesis. Who is setting these fixtures? Why are these people misbehaving? Why are they giving us tough people? For Man City, for Arsenal, for Chelsea, they are going on vacation. They'll just cross leg. It's a training session. Even their new manager in Chelsea, he's scoring 5 goals in his first game. That's how smooth it is for them. Pep is scoring 10 goals without Haaland and Foden. You reach Manchester United, you carry our worst nemesis in this life, Brighton, to give us. Brighton that they are angry that we finish them in Old Trafford. What do you think is going to happen in this game now? Nobody knows. No problem. You guys have set us up now. You have set us up for banter, especially in this critical moment where we don't have manager. See, Manchester United fans, we are the hate watch for this week. Let me tell you people, we are the ones that is going to sponsor hate watch for everybody. Everybody else, they have enjoyed themselves. They are going to win their game. It's us now. We are the entertainment for the week.
Okay.